Tukisalia na taarifa kuhusiana na Rais William Ruto, hii leo ametoa onyo kali kwa upinzani kuhusu mipango ya kurejelea maandamano wiki ijayo. Akizungumza baada ya kuzindua miradi ya maendeleo eneo la magharibi mwa nchi, rais alimshutumu kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kutumia gharama ya maisha kama kisingizio cha kupeleka malalamishi mitaani. Ruto ameonya kuwa kama amiri jeshi mkuu hataruhusu Wakenya kuhangaishwa, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Kwa siku ya pili, Rais William Ruto alikuwa ziarani katika maeneo ya magharibi mwa nchi na mkoa wa Bonde la Ufa kuzindua miradi ya maendeleo. Rais akionekana kukerwa na vitisho vya upinzani vya kurejelea maandamano siku ya Jumanne wiki ijayo. Rais akitoa onyo kali.
Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge, ati wanataka kurudi maandamano, ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Wawache hiyo mchuzi, wawache hiyo upuzi.
Rais Ruto amesema hatoruhusu viongozi wa upinzani kutatiza amani inayoshuhudiwa nchini na kusambaratisha shughuli za kawaida kama ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya awali.
Hamuwezi kuharibu mali ya wananchi tena. Hamuwezi kuvunja amani tena. Hamuwezi kuharibu biashara ya wananchi tena. Mimi nitahakikisha ya kwamba nitatetea kila mwananchi na haki yake ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kuendesha mambo yake.
Rais akimsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kutumia swala la gharama ya juu ya maisha kuelekea mitaani ilhali serikali yake tayari imeanza kushusha bei ya baadhi ya bidhaa.
Hawa watu walikuwa wanasema oh, unga. Saa ile tumeteremusha unga ndio hii imefika 160. Saa hii wamesema hata ukiteremusha unga bado tutaendelea na maandamano. Kumaanisha haikukuwa ni unga walikuwa wanatafuta, ilikuwa ni visingizio. Njama yao ni kuleta maandamano ndio uchumi ya Kenya iharibike, ndio wananchi wapate na umaskini, ndio wao wafaidike, sijui kwa njia gani. Ya Malava.
Kiongozi wa taifa alizindua miradi ya maendeleo ikiwemo ukarabati wa barabara ya kilomita 13 ya Malava Kimandeti Ikoli kabla ya kuelekea katika kaunti ya Uasin Gishu kukagua ukarabati wa barabara za Rivatex, Simati hadi Senta Kwanza.
Contractor is provided with resources, we can be able to complete within the shortest time possible, within 6 or 8 months as committed. We undertake to do that, Your Excellency.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.